Wenu ulishawahi kusema kwamba uliwahi kwenda kwa Marioo ukamkuta MimiMars ndani kitandani, lakini pia nakumbuka mara mwisho MimiMars kaulizwa suala yeye mahusiano na Marioo amekataa kwamba hawana mahusiano, ni marafiki tu, na wewe ulituhakikishia kwamba wale watu wana date. Hii ipoje kwako Mkali?
Mimimazi msanii, Marioo msanii. Wasanii mara nyingi hawapendi kuweka mahusiano public, lakini ukweli naona nikupe hapa exclusive. Sasa hivi Marioo ni mama kijacho. Mimi mara nyingi sana kifua mama kijacho na Mimimazi mama kijacho mtarajiwa na pregnancy ya Marioo.
Marioo au Mimi Mars?
Hiyo ni exclusive nakupa. Utakuja kuniambia yani kama alivyokuwa mjamzito Nandy na kama alivyokuwa mjamzito Nandy, lakini ni exclusive ambayo nakupa kabisa. Kakataa, lakini ukweli kwamba they are in relationship and serious relationship. Huo ni ukweli, siwezi kuongopea. Kila anachokisema can happen baadaye. Kila anachokisema can happen, na mimi ninachokwambia.
Okay, Mkali, tukirudi kwenye swala la muonekano ni issue ambayo unapenda sana kuizungumzia. Nakumbuka uliwahi kusema kwamba Kajala hawezi kurudi kwa HARMONIZE kutokana na muonekano wa HARMONIZE, hauridhishi kuwa na mlembo kama Kajala. Lakini sasa hivi tunasikia kwamba Kajala amerejesha majeshi kwa HARMONIZE. Mkali, wewe si umesikia kuhusu hili?
Nimesikia na nimeshuhudia, lakini mimi makosa nilisema Kajala na HARMONIZE washarudiana. Hii uone hii maisha yalivyokuwa magumu. Mwanamke gani anakataa range? Jamani, maisha yalivyokuwa magumu. Nani wakati huu tu juzi kadeti na rafiki yangu kwa simu tu, macho mawili sio macho matatu. Mwanamke gani wa kizazi hiki cha masharafu, maisha yalivyokuwa magumu wakati range. Acheni masiala jamani na maisha. Acheni masiala maisha. Of course ilikuwa ngumu sana Kajala, Paula ni mtoto wake, ilikuwa ngumu kwa yeyote. Lakini kutokana na maisha range. Hata ngumu mimi nisingekataa. Mimi ndio
Tuitamke kwa Kiaristote sasa hivi re.
range. Ah, nani akataa? Hata mimi mwenyewe hapa HARMONIZE akitaka kunipa range naenda tu pale kwa bwana. Kajala hapa, mimi hapa.
Okay, Mkali, ukipata nafasi labda ya kumshauri Paula, maana imekuwa kama ndo kikwazo kwa HARMONIZE kuzilisha na nyimbo yake ya juzi, amekataa mamake kurudi tena kwa HARMONIZE.
Kwa hiyo Mkali,
Pata nafasi labda kumshauri Paula kuhusiana na penzi la Kajala na HARMONIZE, wewe utamshauri nini Paula?
Ah, siwezi kumshauri chochote kwa sababu Paula mtoto, Kajala mama. Mtoto hawezi kuingia maamuzi ya mama, ila mama unaweza kuingilia maamuzi ya mtoto. Yaani mama, mtoto hata siku moja hawezi kuingilia maamuzi ya mama kwa sababu ni mama. Ila mama anaweza kuingilia maamuzi ya mtoto. Kwa hiyo utamshauri
tukirudi nyuma kidogo, Mkali umesema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kakataa range. Kwa hiyo unaamini kwamba Kajala karudi kwa HARMONIZE sababu ya range, sio kwa sababu ya mapenzi?
wewe ujue hilo. Wewe sasa unasemaje? Sasa bila HARMONIZE mbona alilia sana, kalia sana wewe mwezi sijui hadi alipopata tuzo kamtaja akamzungumzia Kajala lakini hajarudi. Range ya kwanza kasikilizia. Uko serious kala ajabu. Range ya pili uko serious. Alafu wewe mimi narudi kweli ujue. Ambia rudi mama, nionyeshe kadi yangu ndio narudi. Kadi. Nani asirudi mama? Wewe mwenyewe unavyoonekana nikupa tu Infinix sio unarudi nakuja kwangu. Range. Eti ndugu yangu range. Ah. Hatari sana.
Okay, sawa. Mkali, kwa sasa hivi tumemwona Diamond yuko nchini Kenya akiwa na mtoto ambaye amezaa na Tanasha, lakini mashabiki wanasema anamtenga mtoto wa Hamisa, haonekani akiwa naye pamoja, hata kupiga picha au kurekodi kama vile ambavyo amerekodi mtoto wa Tanasha. Hii wewe unaizungumziaje?
Au mimi nazungumza nini? Familia tena mambo ya familia watu na mimi niingilie nitakuwa uongo. Sina lolote la kuzungumza Diamond baba watoto, kwa hiyo mimi nitazungumza yeye. Labda ningekuwa nimezaa Diamond ningesema kile. Sasa mimi nani mpaka nazungumza yeye? Swali jingine dada.
Okay, Mkali, umeenda kutimiza mwaka sasa hivi. Kitu gani kikubwa ambacho utaendelea kukikumbuka katika miaka au mwaka huu ulioisha ambao mpya sasa umeingia? Kitu gani kikubwa ambacho utaendelea kukikumbuka na kipi ambacho kilikufanya paka I mean yeah, tuishie hapo. Kitu gani kikubwa ambacho unaendelea kukikumbuka sasa?
Mimi kitu ambacho nakumbuka siku ambayo nazaliwa. Mimi sikutaka kuzaliwa Tanzania kabisa. Mama wangu bwana Nizani kwa anasema no saki Muhimbili, naona kabisa naenda Muhimbili. Lakini unajua kila basi dakika ikifika nakumbuka sikufikiria mimi kuzaliwa Tanzania. Unaona mimi muonekano wangu kama fulani Nigeria, Black America, mbavu, sipigi chuma. Na akili nyingi sana. Mimi ndo mchekeshaji mwenye akili nyingi sana kuliko yote. Ndio maana ukiangalia mchekeshaji mimi na kuna marafiki wa waimbaji, ukiangalia wasanii wakubwa kama kina Gabo. I am very genius bro. Ukiwa na mimi karibu ndio unajua kwa nasema I am very genius. Yaani wanajua. Kwa hiyo mimi hatari.
Ndugu yangu ni mkali wenu, ni mtu ambaye anataka ajichubue kama Tino.
Okay, Mkali.
Kama nilivyoambia ana akili vizuri na mmeshuhudia, haiko sawa kiakili, haiko sawa kiakili. Na ndo msanii ambaye anabadilisha sana wanawake kuliko kubadilisha maisha. Yaani anabadilisha sana wanawake kila siku mwanamke huyo. Kwa hiyo ndo alivyo.
Tumeona mazoea ya wewe na Niva yamekuwa makubwa sana na inafikia hatua unamtania anakutania.
Kwa hiyo Mkali,
Ukaribu wenu ulianzia wapi na imekuwaje mpaka mkawa na ukaribu wa design?
Nilivyokuambia mimi namheshimu kila aliyenitangulia kwenye sanaa. Mimi namheshimu kila aliyetangulia kwenye sanaa kwa sababu ni my brother bro. Yaani my brother. Sanaa yetu inahitaji uhambo kwa kila mtu, uhambo kwa kila mtu kivyovyote. Mtu anapokuja na ndio unampokea. Akija kama siara sana unampelekea hivyo hivyo. Kwa hiyo you need to be humble, humble na kuwa humble ndio kila kitu. Yeah.
Okay, Niva amezungumzia swala la kuwa mweupe kama Tino. Tunaona wasanii wengi sasa hivi wamejikita kwenye swala la kujichubua.
Yeah.
Mkali yuko vile vile habadiliki. Mkali, unaizungumziaje hii?
Mimi really gentleman unajua. Mimi baharia, yani mimi baharia, mimi gentleman kabisa. Mimi ni really gentleman. Gentleman yeyote hawezi kutamani swaga za mwanamke yeyote. Yaani ndio maana mimi naona hivi niko hivi, sivai heleni, sisi sijichubui, silambi lips. Mimi gentleman na mimi wanawake wenye kiti mam wanapenda wanaume kama sisi. Ndio maana hata mke wangu anaona alivyokuwa mzuri. Atongozwa na watu wengi yule mke wangu, lakini kaona sisi the real gentleman. Mtoto wa kiume hawezi kujichubua. Mtoto wa kiume ajichubuaje? Haiwezekani.
Kauli yako kwa wale ambao wanajichubua.
Waache ujimalokole, waache ulokole. Wewe gentleman, waache, achana mambo ya kujichubua chubua.
Okay, ukimwangalia Gabo, ukimwangalia Niva ni watu ambao hawana ukaribu wowote. Lakini siku hii ya leo tunaona wote wamehudhuria kwenye birthday party yako. Unawawekaje watu hawa katika nafasi moja?
Hamna, sijui hilo unasema wewe, lakini mimi wote ni familia yangu. Mimi ni mdogo kwao. Niva simpati kwa umri wala kwa ustaa. Gabo alikadhalika simpati kwa chochote, umri hata ustaa simpati. Lakini mabrother ambao kabla mimi sijawa mkali wenu, nilikuwa nawaangalia, najifunza kutoka kwao. Hata nilipokuwa mkali wenu, mara nyingi nipo karibu yao. Gabo ni mtu fulani mwenye hekima sana, ukikaa naye unajifunza vitu vingi Gabo. Niva alikadhalika kuna vitu ananiambia, najifunza vitu kwenye sanaa. Kwa hiyo wanajua mimi pia ni mtu ambaye niko very humble kwa kila mmoja. Msanii ambaye anaweza kuwa anijui kwa mbali mbali zako mkali wenu, lakini wasanii wote ambao niko nao karibu wanajua who am I. Kwa hiyo inaweza kuwa wana tofauti, lakini tofauti zao hawawezi kunionyesha mbele yangu mimi kwa sababu they really respect me so much. Yani wasanii wote mimi wanaheshimu sana sana. Tunategemeana kwa vitu vingi. Kwa hiyo inaweza kuwa kama zao binafsi, lakini mimi sifahamu kiukweli, ni sehemu yangu. Yeah.
Tukumbuke leo ni birthday party yake ambayo anaifanyia hapa Sinza Mori. Mkali, mambo vipi?
Kama kawa.
Pongezi kwanza kwa kuongeza mwaka mwingine.
Asante sana.
Lakini hongera pia kwa kupunguza miaka ya kuishi duniani.
Asante pia.
Okay, sawa. Unatimiza miaka mingapi kwanza?
27.
27.
Yeah.
Kwa mambo ambayo yako sasa hivi, kuna mambo mengi sana yanatokea, lakini leo tumemuona Harmorapa kahudhuria kwenye birthday party yako. Harmorapa amesema hivi, ile neno ambalo lilizungumza kuwa yeye analelewa na kimama sio kweli.
Yeah.
Hii imekaje? Ulikuwa unataka tu kumzungumzia Harmorapa ama
Hamna, nyie mmeniuliza swali ambalo mimi ndio nakwambia ni ukweli. Kama kakataa kawazingua tu, lakini ukweli nilokuambia ndio huo. Harmorapa anaelewa. Na leo nimemsisitiza sana, nikampigia simu hadi mtu ambaye anamlea huko Mwanza. Na kuomba hivi ndio maana akaja, lakini huo ni ukweli ambao nawaambia, siwezi kuficha. Huo ni ukweli.
nauli akapewa?
Leo kapewa ndio maana kaja. Yeah.
Lakini Harmorapa ametuambia kuna vingi ambavyo anatuandalia, labda amekudodosea kidogo, ni kipi ambacho ametuandalia sasa hivi?
Da, hapana. Mimi hapa kocha naona muda mrefu. Leo jana nimemwona hapa nimesurprise, lakini muda mrefu sijaona naye.
Okay, hivi Mkali unawezaje kumaintain ukaribu wako wewe na Harmorapa lakini pia na Marioo? Maana ni watu ambao mara nyingi tunaona matani yenu wanaingiana kabisa katika uhalisia. Hii inawezaje kumaintain kwa mkali wenu kuishi na watu?
Kwanza watu wananipa changamoto za kuangalia mara kwa mara kutokana na ubovu wa sura yao. Kama Marioo sura yake ilivyo, alikadhalika Harmorapa. Ni marafiki zangu, lakini mimi ni handsome kuliko wao. Kwa hiyo najitahidi kupambana, lakini Marioo sura yake kama unavyoiona, Harmorapa alikadhalika. Na unajua hata nakupa siri, kama wewe ukijijua mzuri, basi hakikisha marafiki zako wasio wazuri kukuzidi, utakosa vitu vingi. Hata wasao unajua msichana zako mzuri, atakamtafuta rafiki yake mbaya, lakini yule mbaya ndo anamcontrol mzuri. Anataka kutembea na mbaya mzuri akaitwa mbaya, usiende subiri. Kwa hata mimi nimekiangalia marafiki zangu wengi, ukiangalia mimi ndo handsome. Mwangalia Harmorapa, mwangalia Marioo, mwangalia mzee mmoja anaitwa mzee Makulusa, utajua tu yani. Kwa hiyo mimi ni technique za mbali sana zitupata mademu, mimi ndo naweza kupata mademu kuliko wao. Ila kabla sijaoa.
Lakini mkali wenu Harmorapa anatamba kwamba yeye ndo handsome boy. Kwa hiyo hamna anayemfikia kati yenu.
Wewe unaweza kuleta na Harmorapa? Wewe unacheka maana huwezi. Lakini mimi naweza na mimi. Harmorapa ni mtu ambaye sidhani kama kuna mwanamke sasa hivi mwenyekiti mama anaweza kadeti na Harmorapa. Harmorapa anatisha, anaweza karibu watoto kizazi na kizazi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.